Watanzania tunaishi kwa amani sana. Haiwezekani mtu mmoja kwa sababu ya kiburi chake na watu wake wakaja kulivuruga taifa letu. Ndio maana Watanzania jana wamemuonyesha Mbowe kwamba hatutaki na tutaandamana. Na ndio maana ninyi waandishi wanawaambia msione wale watu wale vijana wa Chadema wale. Unashangaa ndani ya saa moja ana followers, anatazamwa na watu 30,000. Ndio Mbowe kinachompa kiburi. Yaani Mbowe kinachompa kiburi, akitweet, watu wanamretweet, wanamlike, wanampongeza. Kumbe ni mtu mmoja ndani ya makao makuu ya Chadema ana Twitter zaidi ya 50. Mtu mmoja. Yaani ukichukulia mfano Yeriko yule, mtu mmoja ana Twitter zaidi ya 50. Hata wewe unaweza kufungua hizo Twitter kwenye simu yako. Sasa hivi simu imetoa Twitter 5, lakini Instagram huko ni zoa zoa. Unaweza kufungua yote, lakini ukiwa na namba ya simu unaweza kufungua YouTube. Sasa wale Chadema wanajifariji, wanafikiri wataandamana kwa sababu unakuta mtu mmoja ana Twitter 50. Kwa hiyo Mbowe akiandika kuna maandamano, mtu mmoja anamfuata mwenyekiti, pambana, kamanda, twende, kesho tupo pamoja. Lakini hata yule aliandika Twitter, yule mwenyewe Yeriko Nyerere kwa mfano, wale vijana hatukuwaona kwenye maandamano. Zaidi kwenye maandamano tulimuona Mbowe na mtoto wake Nicole, yule mwanasheria alimaliza juzi, wakamfanyia sheria zaidi ya milioni 200 kwenye ukumbi. Nicole juzi ametoka kumaliza sheria yake, leo Nicole anakuja kwenye maandamano. Kwa sababu Mbowe aliona hamna namna, inabidi aje na mtoto wake, hata jeshi la polisi limchome sindano wala atoke damu. Jeshi letu la polisi, wale watu 14 walioandamana wa Chadema ambao ni 0.0000 sijui mpaka unafika wapi, hao watu wote hawakutokea. Kwa hiyo moja, leo Watanzania lazima tuwapongeze kwa sababu kwanza wameelewa nini wanahitaji mama yao, rais wao mpenzi aendelee kupiga maendeleo huko mtaani. Freeman Mbowe pamoja na kutaka kuvuruga uchunguzi wa vifo, utekaji na uhuni unaotokea nchini, lakini vile vile alitaka kumsabotage rais asihangaike na maendeleo, ndio maana akaleta maandamano yake. Lakini hakuna kiongozi yote aliyejitokeza kusema oh, jameni njooni tukae chini tuzungumze. Mama alishawashtukia, na ndio maana niliwaambia siku zote hakuna hata sisimizi utakayemuona barabarani, kwa sababu mimi nawafahamu wale watu wa Chadema. Ni mtu mmoja ana Twitter 50, mtu mmoja ana Instagram 100. Kwa hiyo mtu mmoja anajiretweet, anajilike, anajipongeza yeye mwenyewe. Na ndio maana mimi leo nawaambia yule Godbless Lema, kama kweli wao wamezoea kupongezwa tu kwenye Twitter zao, kwenye akaunti zao, kwa nini mtu yoyote anayemwambia ukweli anamblock? Mimi Godbless Lema ameniblock, Tundu Lissu ameniblock. Wanablock kwa sababu hawataki maneno tofauti na yale wanayopenda. Na ndio maana leo ukiangalia akaunti ya rais wetu, yeye hana muda, we sema tu unachosema. Kwa hiyo wanakuja na viakaunti vyao 50, mtu mmoja anamtukana, anamsema, lakini rais yupo, maisha yanaendelea. Kwa hiyo leo nawaambieni msiogope, vile ni viakaunti vya mtu mmoja, vile ni vimaneno vya mtu mmoja, anazungumza, anajiretweet, anajilike, mnaona ni watu mamilioni, kumbe hamna kitu barabarani. Kwa hiyo jana Mbowe ameona Watanzania jinsi gani wanavyothamini nchi yao. Watanzania hawataki vita, Watanzania wanatamani nchi yao iendelee kuwa nchi ya amani. Hawahitaji sanction kama zinatokea Zimbabwe, hawahitaji maisha magumu. Watanzania wanahitaji rais wao apige kazi, na tumemwona Songea, tumemwona Ruvuma, anazunguka, anapiga kazi, anazindua miradi. Kwa hiyo tunahitaji rais wa hivyo. Lakini kuna vitu vingi vinazungumzwa sasa hivi. Naomba niwaambie sanaa ya Mbowe. Kama mnakumbuka, hii sanaa si imetokea, amevuruga vuruga hapa, kutaka kuvuruga uchunguzi wa Ali Kibao ili wasimjue Mnyika. Na ndio maana leo ninavyowaambia Mnyika yuko kanisani siku ya 5. Unajua nyewe mnafikiri Mnyika kanisani eti anajificha. Ndugu zangu waandishi wa habari, naomba sasa nifike mwisho niwaambie kwamba Watanzania huko mtaani wanampongeza sana rais wao. Watanzania wanampongeza rais, wanamwambia kitendo cha kuamua kuzungumza tarehe 17 na kutoa mwelekeo wa taifa lake. Huko mtaani walikuwa wanaogopa, wana wasiwasi, bake majamaa yakiongea, ukimsikiza Freeman Mbowe, makamanda, tutaenda barabarani ba wewe unaenda barabarani kufanya nini? Kwa Tanzania wanampongeza rais wao kwa sababu amechukua maamuzi na rais ameshuhudia kwamba hakuna panzi yoyote ambaye anaweza kuandamana. Kwa hiyo naamini rais atapiga kazi kwa moyo mkunjufu akiamini Watanzania wako pamoja na yeye. Kwa hiyo namuomba mama yetu mpendwa Rais Samia aendelee kufanya ziara. Tumeona misaada mikubwa inatoka Korea ya riba nafuu. Tumeona misaada mikubwa inatoka China ya riba nafuu kuwasaidia wawekezaji wetu.
Na zimefutwa baadhi ya kodi pale China kuingiza mizigo. Kwa hiyo mama aendelee akizunguka Ruvuma, akimaliza aende nje, akirudi sisi Watanzania tunataka maendeleo. Asanteni sana kwa kunisikiza. Mungu awabariki.
Ninachojaribu kusema ni kwamba wanasiasa, natoa nasaha zangu sasa kwa kazangu, kakaangu Mbowe, Mnyika na Lema, Tundu Lissu. Mimi nimpongeze tu Dr. Slaa, ameweza kuachana, amewachana kwelikweli na ameweka uwazi. Mimi niseme tu kitu kimoja ya kwamba ifikie hatua tuwe na siasa zenye malengo. Na hapa nitawapa darasa kidogo. Siasa yenye malengo ni ipi? Ni lazima uweke mipango kazi ya miaka 50 kama kweli wewe unahitaji la kushika dola. Na huku kuweka malengo ya miaka 50, unaweka vipi malengo ya miaka 50? Ni lazima ushirikiane na serikali, ujitahidi kama chama cha siasa kutoa wawekezaji waliko waje hapa ndani ya taifa waweze kufanya maendeleo. Lazima mubadilishe mwenendo wa siasa mlionayo. Kwa siasa ya chuki nyinyi mtakuwa wasindikizaji, miaka nenda miaka rudi, na waapia kwa yule aliyoniumba. Chadema haitokuja ikakaa ikashika dola kwa mfumo huu abadan, kamwe katika maisha yao hawatokaa wakashika dola hata siku moja. Wakibadilisha system labda mbeleni kwa kuonewa huruma, ila nasema CCM hawawezi kuwapa dola. CCM ni chama kilichojitambua na kilichojiimarisha, kilijitengenezea misingi toka miaka ya nyuma, wengine kabla hatujazaliwa. Tumkumbuke Profesa Ibrahim Lipumba, amefukutufukuta sana, alikuwa analeta vurugu na yeye akavurugwa vurugwa sana, hakuwahi kulalamika, hakuwahi kusema mtekaji, hakuwahi kusema hivi. Sheria ilivyokuwa inachukulia mkondo wake alikuwa anaadhibiwa. Kwa sababu nimemsikiliza Lema leo asubuhi anasema yeye kapewa kesi ya kuandamana kwenye ndege. Yaani mtu mzima, mpaka hata waandishi walicheka. Waandishi walicheka. Walimuona Lema kama ana matatizo ya akili. Walimuona kama ana matatizo ya akili. Lema amekamatwa wapi? Kwa ushahidi gani? Hata kama alikamatwa, alikamatwa kwa nini? Aliandamana kwenye ndege? Kwani nizungumze tu kwamba lazima tukasome siasa ya upinzani kwa Profesa Lipumba. Chadema, nendeni mkasome siasa ya upinzani kwa Profesa Ibrahim Lipumba. Nendeni mkasome historia, vitabu vya marhumu Maalim Seif. Nendeni mkasome siasa ya kule, ndio mtaelewa. Lakini Samia hamtokaa mkamtingisha hata pete wala kidole wala unywele. Hamtomtingisha Samia kwa kelele zenu zisizokuwa na manufaa ya aina yoyote. Na mimi niseme tu mama, hii ni dhahiri ya kwamba Watanzania wanakupenda. Ni dhahiri kwamba Watanzania wanakupenda. Kipindi cha nyuma watu walikuwa wanawekewa kila aina ya magari ya washawasha, lakini walikuwa wanajitokeza kwenye maandamano awamu zilizopita. Tukikumbuka kilichotokea kule Unguja, hatutaki tukukihadithia, tunatolea tu mfano. Watu walikuwa wanajitokeza, lakini kuonyesha mama Watanzania bado wanakupenda, Watanzania bado wanakuhitaji, kuonyesha Watanzania bado wanakupenda na bado wanakuhitaji. Ndio maana maandamano haya hawakushiriki, wakaona hapana, ni lazima tukupe moyo, kwa sababu Watanzania wenye akili timamu wanawaza wawekezaji ambao umewavuta kwa nguvu zako, kwa ushawishi wako, kwa nafasi yako kuwaleta Watanzania, kuwaleta hapa Tanzania.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.